Walifukuzwa jana. Ruto aliwapea kwa heri kila mtu na milioni 50 50. Hizo pesa zote ukipiga hesabu ni 1 billion 100,000 ambazo wameenda nazo. Sasa sisi tunasema hao ministers ambao wameenda nyumbani wakaribishwe tena Senate, wengine wafunguliwe mashtaka, wanyang'anywe hizo pesa. Two, Gen Z ambao tulianza hii struggle of reclaiming our country, we want to also have a stake in that government. Tunataka tupewe kazi in various parastatals and state departments. One, kama ministry hii Ababu Namwamba ambayo amekuwa Ababu Namwamba ambaye amekuwa akicheza na pesa zetu, alipewa ministry wizara ya mchezo na kulinda youth, but Ababu yeye amekuwa anafanya mchezo ya kiuno, ananyang'anya wasichana wetu haki zao na kuwachezea. Sisi kwa hiyo ministry kuna another state department inaitwa National Youth Council, iko hapo Absa Towers nyuma ya GPO. Hiyo it's funded by the government to cater for the youth na inapewa billions. Hiyo ministry haifanyi kazi. Sasa sisi vijana tunataka tupewe hiyo kazi. Huyo mama anaitwa Kiogora atoke hapo, vijana tuchukue. Mimi kama Collins nataka kuapply hiyo kazi ya Ababu Namwamba, niko na degree na nataka nichukue hiyo kazi. Mr. President, wherever you are, this is my letter to you. His Excellency William Ruto, Office of the President. My letter to you is, I, Otimeja, having seen the recent firing of CS, nimeona kuna positions mingi and I'm declaring myself to be the Minister for Sports. Mr. President, every time we have been applying for these jobs, mmekuwa mnasema there is no vacancy. But for today, tumeona there is a vacancy in that ministry and therefore there's no way utasema hakuna kazi. I've caught you red-handed, Mr. President. Today, this job belongs to us, Gen Z, and please give me the job to be the Minister for Sports and Youth. Thank you all, Bwana President, and our fellow youths here.